Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu, leo ni siku ya darsa ya USUULUL-FIQHI katika kitabu kile kile Imta'ul Uqul bi Rawdatil Usul kilichotungwa na Ustadh Abdul Qadir Ibn Shaibat Al-Hamdi ambaye ni ustadhi katika kitivu cha sheria na kitivu cha lugha ya Kiarabu, chuo kikuu kilichoko mjini Riyadh. Leo tuko katika majhulul hali wa huwa almastur. Tunaizungumzia majhulul hal, hali ya mpokezi wa hadithi ambayo haijulikani, naye ndio aliyestiriwa. Yani kuna rawi wa hadithi hali yake haijulikani. Sasa huyo pia unaweza ukamuita almastur. Idha qala rawi mathalan, anaposema mpokeaji wa hadithi kwa mfano akasema hadathani fulan, alinihadithia fulan, au rajulun, au akasema hadathani rajulu, au shaykhun, au akasema hadathani shaykhun, au ba'dhuhum, au akasema hadathani ba'dhuhum, fahadha mubham, basi hadithi hii inapata sifa ya mubham, ni hadithi ya asiyejulikana, ni hadithi ya mtu ambaye majhulul hal wa huwa almastur. La yuqbalu hadithuhu, haitokubalika hadithi yake, maadama rawi mubhama, maadhali mpokeaji wa hadithi si mwenye kujulikanwa. Lianna sharta alqabuli aladala, lianna sharta alqabul aladala, kwa sababu sharti ya kukubalika hadithi ni uadilifu. Waman ubhima ismuhu, na yule ambaye limefichwa jina lake, la tu'rafu ainuhu, haiwezi kujulikanwa dhati yake. Fakaifa biadalatihi, basi kama dhati yake haijulikani, vipi utajulikana uadilifu wake? Amma idha sumia, ama anapotajwa jina mpokeaji wa hadithi, fa in rawa anhu rawi, ikiwa atapokea kutoka kwake mpokeaji mmoja. Ama idha sumia, ama anapotajwa jina huyo mpokeaji wa hadithi, fa in rawa anhu rawin wahid, ikiwa atapokea kutoka kwake rawi mmoja, fa ahlul ilmi, basi watu wenye ilmu, yasumunahu aidha majhulul aini, wanaiita hadithi hiyo pia ni majhulul aini, ni ya hadithi ya mtu ambaye dhati yake haijulikani. Kalmubham, basi hadithi hiyo ni kama vile mubham. Fala yuqbalu, haitokubalika hadithi hiyo, hatta yuthaqa min ghairi rawiya, mpaka apewe thika au ipewe thika hadithi hiyo na mpokezi mwingine tena, au min rawiyati au min riwayati, au ipewe thika kutokana na riwaya nyingine. Idha kana mutaahilan, huyo mpokeaji anapokuwa ni miongoni mwa watu wa hadithi. Wa amma idha rawa anhu rawiyani fasaida, na ama watakapopokea kutoka kwake wapokeaji wawili na zaidi ya wawili, walam yuwathiquhu ahadu min ahli hadha sha'ni, na akawa hakumpa thika, hakumpa uzito mwana wachuoni yoyote miongoni mwa watu wenye jambo hili la hadithi, fahuwa majhulul hali, basi huyo pia atakuwa ni majhulul hali, ni hadithi ya mtu ambaye hali yake haijulikanwi. Wa yusamma almastura aidan, na itaitwa ni mastur pia. Wakad ikhtalafa ahlul ilmi fi qabuli riwayatihi, na kwa hakika wamekhitalafiana watu waliopewa ilmu katika kuikubali riwaya yake. Fadhahaba aljumhur, wakenda jamhuri ya wanawachuoni, ila adami qabuli riwayatihi, katika kauli ya kutokukubalika riwaya yake, lianna adalatahu la tu'tabaru, kwa kuwa uadilifu wake hauzingatiwi, illa bikhtibari batinihi, isipokuwa kwa kuitahini hiyo hadithi ndani yake, walwuqufu ala sariratihi, na kusimama juu ya kuzifuatilia siri zake. Wadhahaba jamaa, na likaenda kundi, minhum, miongoni mwao Abu Hanifa wa Ahmadi, ni Abu Hanifa na Imamu Ahmadi, fi riwayati anhu, katika riwaya moja iliyopokelewa kutoka kwake, ila kabuli riwayatihi, katika kauli inayosema inakubalika riwaya yake, yani katika kauli ya kukubalika riwaya yake, maadama lam yu'lam fisquhu, maadhari tu haujajulikanwa uovu wake. Lianna aladalata indahum, kwa kuwa uadilifu kwao hawa wanawazuoni hawa Abu Hanifa na Ahmadi, kwa kuwa uadilifu kwao ibaratu an idhari lislam, ni maelezo yanayotokana na kudhihirisha Uislamu. Mtu akishaudhihirisha Uislamu yeye ni mwadilifu. Maa salamatihi, pamoja na kusalimika kwake, an fisqi dhahiri, kutokana na ufuska wa wazi, kutokana na uovu wa wazi. Madhali kadhihirisha Uislamu lakini amesalimika na ufasiki ulio wa wazi, basi yeye ni mwadilifu. Wakhtarahu Ibn Hibbani, na kauli hii akaichagua mwanawachuoni Ibn Hibbani, qailan, akisema annasu fi ahwalihim ala salahi wal adalati hatta yatabayyana minhum ma yujibu alqadah. Akasema annasu, yani almuslimin, watu wanaokusudia hapa Waislamu. Annasu, Waislam, fi ahwalihim, katika hali zao, ala salahi wal adala, wanahesabika wako kwenye wema na wako kwenye uadilifu, hata yatabayana minhum ma yujibu alqadah, mpaka pale litakapobainika kutokana na wao jambo linalowajibisha uchafu, jambo linalowachafua libainike. Walam yukallafi nnasu ma ghaba anhum, na wala hawakulazimishwa watu kufuatilia yale mambo yaliyofichikana kutokana na wao, kupekenyuana mambo ya siri. Unatakiwa uhukumu dhahiri wewe, si usihukumu mambo ya batin, hukumu dhahiri. Wadhahaba qaumun, na wakenda baadhi ya wanawazuoni wengine, ila anna riwayatahu mawqufa, kwamba riwaya yake itasimamishwa, ila stibanati halati, mpaka itakapobainika hali yake ni mwadilifu. Wajazama bihi Imamu al-Haramaini, na akakata shauri kwa kauli hiyo Imamu al-Haramaini. Imamu al-Haramaini al-Qadhi Abu Ya'la ndio anaitwa Imamu al-Haramaini. Yeye akakata shauri kwamba bana, hiyo ni maukufa. Ukikutana na riwaya kama hiyo, wewe stop, simama, usihukumu mpaka pale itakapobainika hali yake huyo mpokezi wa hadithi. Wajazama bihi Imamu al-Haramaini, na akakata shauri kwa kauli hii Imamu al-Haramaini ambaye ni al-Qadhi Abu Ya'la. Wadhahaba Abu Yusufu Muhammad, wadhahaba Abu Yusufu wa Muhammad, na akenda Abu Yusufu na Muhammad ila kabuli riwayati, katika kauli ya kukubalika riwaya yake, in kana min sahabati, ikiwa riwaya hiyo inatokana na maswahaba, au ikiwa yeye huyo mpokeaji anatokana na maswahaba, au tabi'in, au anatokana na tabi'in, au atba'u tabi'in, au ni katika wafuasi wa tabi'in, itakubalika riwaya ikiwa katika sifa hiyo. Fa innahum khiyaru bi shahadati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika wao ni watu bora kwa kumshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma idha kana rawi min ghairihim, ama mpokeaji wa hadithi anapokuwa anatokana na wengine wasiokuwa hao, fala yuqbalu, ile riwaya haitokubalika, hata yuthaqa au hata yuthika, mpaka ipewe thika, ipewe uzito. Wa hadha huwa almukhtaru, na kauli hii ndio kauli iliyochaguliwa. Somo letu kwa leo litakoma hapa, lakini kipengele kitakachokuja kufuatia katika video inayofuata tutazungumzia alfarqu baina riwaya wa shahada, tofauti iliyoko baina ya riwaya na shahada, kupokea hadithi na kutoa ushahidi, tofauti iliyoko baina ya hivi vitu viwili tutakuja kuelezea hapa. Kikubwa ndugu mpenzi mtazamaji, darsa zote hizi kuanzia namba 1 mpaka tulipoishia unazipata katika chaneli yetu inayoitwa Masjid Zainabu TV Nyashishi. Wewe ukiandika Masjid Zainabu TV Nyashishi utapata. Sasa ukishaingia humo darsa zote zipo, darsa za mustalahul hadithi, darsa za usulul fiqhi, kuna durusi za tarehe humo, kuna durusi za fiqhi, kuna durusi za hadithi, zote zimo humo.
Wewe ukishaingia wewe fanya kusubscribe, kwa sababu mara tu tutakapokuwa tunarusha utakuwa unapata notification. Lakini pia nakuhusia uniandikie message kwa WhatsApp kwa namba hizi zilizopo hapo, nikuunge kwenye grupu yetu ya WhatsApp ya Masjid Zainab Nyashishi Mtende. Ukiungwa humo utapata pia darsa za audio zinazofundishwa ambazo haziruki moja kwa moja katika channel yetu ya YouTube. Utastafidi sana inshallah. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tawfiki, innahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.